Kuna mchezaji Mtanzania ameenda Wydad, anaitwa Selemani Mwalimu.
Ndio. Ndio Selemani ametoka na wapi hapa?
Black Stars.
Black Stars, yes.
Singida hapo ameenda kule. Kwa hiyo tunamtafuta Msuva sasa hivi. Ujue Msuva yuko huko Dubai, huko Uarabuni kabisa huko.
Na hayo ni maeneo yake
Lakini yeye alicheza Wydad, anapajua vizuri.
Wydad. Atuambie kuna heri?
Ndio, mpigie. Kuna heri.
Tuseme ni Msuva.
Yes, na mimi nikwambie Msuva, sijawahi kukwambia.
Huyu hapo yuko hewani.
Hello.
Anko,
Vipi kwema?
kwema uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Bwana, najua uko mazoezini, tusikuweke sana, niko na Mwijaku hapa, tumekupigia simu. Kuna mwenzetu Selemani Mwalimu amekwenda kule Wydad bwana, na wewe umecheza, nimewahi kuja kukutembelea pale nikaona ukipambana pale. Tunahitaji kusikia neno kutoka kwako, kijana kama huyu anapokwenda Morocco pale ajipange vipi, kukoje pale?
Cha kwanza mimi nampa hongera.
Ndio.
Cha pili ni mchezaji mzuri, nimemwona kwa muda mfupi tu na nishawahi kukutana naye timu ya taifa, japo hatukukaa sana, yani hakukaa sana, ila ni mchezaji mzuri na bado ana nguvu, ana deserve kucheza nje ya nchi, na kwa nafasi ambayo amepata anatakiwa aitumie kweli kweli, kwa sababu kucheza professional pia sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kuna changamoto nyingi, lakini mimi naamini ataweza kupambana nazo, na kikubwa alipoenda pale sio padogo, ni timu kubwa, inashiriki mashindano makubwa, inafikiria kuchukua makombe.
Ndio.
Sasa unapokwenda kucheza timu kama ile, pia kiakili unakomaa, na hata ulikuwa kama una vitu tofauti tofauti ambavyo unahisi ulikuwa unapatia, lakini ukifika timu kama zile unaona hapana, kumbe mimi kuna vitu natakiwa niongeze. Kwa mimi nampa hongera kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, amepiga hatua ya kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Ni yeye sasa na maisha yake, familia yake, career yake, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na maana pia itamsaidia yeye kutoka pale hata kwenda nchi nyingine yoyote au timu nyingine yoyote kubwa zaidi ya Wydad.
Sasa Msuva, hapo hapo nataka uniongezee hapo hapo kimoja, Mwijaku hapa ndugu yako.
Mwili wake Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviwazaga sisi huku ni namna ya ushirikiano katika timu. Kuna ule uchoyo tuliona ndugu yetu Samatta alivyokuwa pale
Ndio.
England, Aston pale.
England, Aston Villa tuliona, na maneno makomenti ya matusi ilikuwa mengi. Sasa tuje kwa ndugu yetu kijana huyu kaenda Wydad. Vipi on pitch wachezaji Waarabu wana ushirikiano ule, hawaweki makando kando?
Waarabu.
Na wewe ulipitia, haujapitia changamoto yote?
Ubaguzi ule.
Mtu mwingine upo sehemu nzuri ya kufunga lakini anaona bora atoe nje
Muongea hivi vitu mbona muongea vya ndani sana, umejuaje Mwijaku?
kabisa. Na wewe ndugu, wewe umepita sehemu nzito ndugu yangu Msuva.
Kweli, lakini mimi bwana, maisha yangu toka nimeanza kucheza namshukuru Mungu, yani na bahati mbaya au nzuri na Waarabu, kwa sababu nimeanza kucheza toka 2018 mpaka leo hii niko na Waarabu.
Ndio.
Kwa hiyo sio kitu rahisi. Na sio mimi tu, wapo wachezaji ambao wanacheza kwenye nchi za Kiarabu kama Himid Mao ambao wako muda mrefu. Unaona, lakini mimi nazungumzia kwa upande wangu, hizo changamoto zipo kiukweli, zipo.
Ndio.
Waarabu wanakaa katabia fulani anako kama kaumimi, lakini unapofanya nao kazi vizuri, unaposhirikiana nao, mimi naamini wanashirikiana na wewe vizuri, ila mwanzoni kale kaugeni kale utaona kuna utofauti kwa ni Tanzania watu wanatafuta pasi kila wakati.
Kwa ubinafsi.
Kwa hiyo ile inaita kama karibu mgeni
Lazima uipokee ile.
atakutana mimi hiyo mimi ni sio muongo, atakutana nayo.
Ajiandae.
Na mimi yule kijana juzi tu amenicheki hapa kabla hata hajasafiri, alinicheki kwenye simu. Kwa hiyo nikaongea naye vitu vingi sana.
Ukamshauri vizuri.
So siwezi kumkatisha tamaa kwa sababu anakwenda kwenye new challenge. Kwa hiyo yeye anatakiwa ajipange kwa kila kitu kwenye kichwa chake, ajue kwamba anaenda kukutana na watu tofauti, familia tofauti, mashabiki tofauti. Kwa hiyo atakutana na vitu vingi ambavyo vitamfanya sometimes atajiona mpweke, sometimes atajiona kumbe muda huu unahitajika kubadilika sasa. Nimeshakuwa.
Na kuna zile mnamaliza mazoezi au mnamaliza game unasikia wenzio sasa udhkuruni Allahi fadhkuru limadha inda almadha, unaweza ukahisi wanakusengenya. Unaweza ukahisi wanakusengenya.
Amna, wanaweza kawa yala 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 mshi yala mshi mshi, yani kwamba anataka kuondoka hapo, juu anaenda wapi? Wewe inabidi urudi nyumbani ukapumzike sasa.
Ndio. Lakini mfano Msuva, sasa ushauri kwenye matukio kama hayo, unaona kabisa hapa kama kuna kaubaguzi, hawa watu wananifanyia.
Hauna pa kwenda.
Reaction ya mchezaji kwa kijana kama yule, ili simchukue ili jambo akabaki kama anawaza sana, nini anapaswa kufanya?
Mimi nafikiri tusiweke mbele ubaguzi, tuweke mbele kwa kijana kwanza, yeye amejipanga vipi, hiko ndo cha kwanza.
Ndio.
Sababu tukiweka ubaguzi tutamnyong'onyesha kijana na
Sadaka.
Yeah.
tutawanyong'onyesha watu wengine ambao wananisikiliza, ambao wana dream ya kutoka Tanzania kwenda kucheza nchi za Kiarabu au nchi zingine tofauti.
Ndio. Ndio.
Mimi nafikiri ubaguzi wala tusiweke. Kikubwa wale wanakuwa na tabia tu ambazo za uwanjani za kawaida tu, ambazo kuna ule ugeni. Inawezekana hata Tanzania mchezaji wa kigeni akaja, inawezekana asipewe pasi kwa haraka. Kama haba kwa mfano mchezaji wa Kitanzania kwa Kitanzania wanapopeana pasi. Ile inakuja kwamba mazoea, anakuwa hajazoea kuna timu, hawajamzoea ni mtu wa design gani. Umeona? Kama mimi naweza nikazungumzia hapa nilipokuja Iraq kuna timu.
Ndio.
Mwanzoni nilikuwa napata shida sana. Lakini kama ungekuwa unanijua, mimi sasa hivi ningekuwa na goli nyingi. Ningekuwa na goli zaidi hata hizi nilizokuwa nazo 5 sijui 4, ningekuwa na goli hata 10.
Watu wanapeana wenyewe tu.
Lakini tunakwenda step kwa step. Kwa hiyo atazoea kuanzia mazoezini. Baada ya hapo atakopi tu na wenzake. Kwa hiyo mimi nafikiri ubaguzi tuweke pembeni, kwa sababu ukisema ubaguzi itabidi tuzungumzie hadi ubaguzi wa nje ya uwanja pia.
Yeah.
Kwamba watamtenga labda kuna mambo ya kuongea naye kwa sababu hajui labda lugha ya Kiarabu. Unaona, kwa sababu Waarabu wenzetu wanatumia sana lugha yao.
Kabisa.
Hawatumii Kiingereza, hawatumii Ki-English. Yaani English kama English ile wao ukiona unaongea wao wanakuacha. Ongea mwenyewe.
Okay.
Lakini ni kikubwa ni kumpa moyo na kumwombea kwa Tanzania. Mimi naomba wasitukane kuna ile account.
Yeah. Watanzania unawajua tena. Asipocheza mechi mbili tatu watu wako pale.
Ano, wanapenda mpira wa Tanzania. Mimi na waheshimu washabiki wa Tanzania bwana, wanapenda mpira. Kwa hiyo mimi nafikiri kijana tumuombee, na timu alioenda ni timu kubwa Afrika, sio timu ndogo kiukweli. Na mimi ni timu kiukweli ndio imenipa jina ya kuitoa Yanga ambayo nimecheza, imenipa jina, lakini ile pia imenipa jina zaidi kwa sababu inashiriki mashindano makubwa na inafika nusu finali mpaka finali.
Yeah. Na milango ikafunguka.
Ya, kwa hiyo kijana tumuombee. Kwa kweli tumuombee sana.
Anko, si tunakushukuru sana bwana, na huko Iraq najua unaendelea vizuri eh?
Ya, anaendelea vizuri na tunapambana na baridi yes.
Kabisa.
Hakuna baridi eh?
Mungu akutunze ndugu yangu.
Mungu akutunze bwana, pambana kabisa kabisa.
Amina
Na inabidi kijana aishi kama maisha ya boarding mara ya kwanza anapoingia mwanafunzi.
na
Ndio.
Lazima tranka lile lipekuliwe.
yani ukiacha tu maisha ya boarding ndo maisha yetu tunavyoishi.
Au sio?
Kabisa.
Asante bwana Msuva, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mimi nina kumbukumbu na wewe nilivyokuja kukutembelea pale bwana. Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru. Na nyie hapo kwa pamoja ofisini.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Shukrani sana.
Bwana, umemsikia Msuva amempa kijana ushauri mzuri kabisa, na kijana akapambane sasa.
Kazi kwake kilichobaki.
Kazi kwake.
Na mimi kwa nini nilimuuliza Msuva kuhusu kutenga, kuwatenga watu. Alichopitia Samatta wakati ule yuko nani pale Aston Villa.
Ndio.
Tuliona ile page ya Aston Villa kwanza. Watu walishusha comment kama 2000.
Ndio.
Alafu wakaanza, alipomsuba alisema anaondoka tu, watu wakaanza kuunfollow ile account.
Chap kwa haraka.
Walishangaa. Wakasema Watanzania wana nguvu.
Vipi? Na hata sasa hivi kuna binti yetu anacheza Uingereza kule, Aisha Masaka.
Ndio.
Masaa yote asipopostiwa au like nyingi, wakimposti ndo watu wanaenda.
Waposte na wenyewe washagundua, wakagundua.
Safi sana. Washajua masaa yote wako na Aisha. Wanasema hiyo nchi wana watu wanapenda raha. Mnyama yuko uwanjani leo saa 10 kamili na Fountain Gate.
Leo saa 10 kamili anachuana na nani? Ngapi anapigwa?
Nani?
Fountain Gate.
Useme wewe bwana, mimi mambo ya kuniwekea maneno sitaki.
Uzuri Simba imeanzisha utaratibu wa 3-3-4.
3.
3-3-4.
Leo ngapi?
Alo 3. Fountain Gate kwa namna mdomo walikuwa nao, kwa sababu kocha wao ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Leo 3. Wa Simba.
Kama ukijua hayuko tayari Simba ishindwe kupata point leo.
Sio upangaji wa matokeo.
Hapana, hapana. Kupanga matokeo hawezi, ila uwezo anaujua.
Ila ndugu yangu lile goli alilofungwa Diarra, ndugu yangu, mnasemaje yule kipa namba kipa?
La jana. No, goli lile anafungwa kipa yeyote.
Hapana, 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 hapana.
Hebu malizana na Simba kwanza.
Kamara hawezi kufungwa pale ndugu yangu.
Hamna bwana.
Kipa acha kutoka golini, yule aliona ametoka golini.
Hebu malizana na yako. Yako hujamaliza unarukia ya watu.
No, ile anafungwa mtu
Hebu malizana na yako.
Hapana.
yeyote bwana. Kipa
Angekuwa hajatoka golini angefungwa lile. Asingefungwa.
Lile anafungwa hata kipa, hata Kamara anaweza kafungwa.
Kabwe, shika adabu yako. Mheshimu Kamara ndugu yangu.
Tena kuna muda anafunguaga utafikiria anacheza ndondo kaka.
Yaani yule Diarra mpaka nimesikia Engineer Hersi kama vile kamaindi. Kaambia yani kaongea kauli sio nzuri kwa yule kipa. Nimesikia kipa ameandika barua ya
Hamna bwana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.